Juhudi zake za kuripoti shambulio hilo lilizaa matunda wakati mumewe alipokamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Maragua.
Alikuja nyumbani akanipata kama nimelala hapo kwa kiti, akanigonga na stool kwa kichwa, nikatupa fahamu.
Na mita chache mbali na nyumbani kwa Wairimu, Joyce Waithera ambaye pia ameolewa kwa miaka muda wa 15 sasa, anauguza majeraha vidoleni, kidevuni na shingoni. Waithera amesema ilikuwa mara ya kwanza mume huyo kuchukua kisu na kumjeruhi walipogombana. Mume alisita kumjeruhi zaidi wakati watoto walipopiga mayowe. Waithera anasema kwamba mumewe baadaye alijitupa kisimani na aliokolewa na wanakijiji ambao walimkamata na kumpeleka King'ong'o.
Saa hii yako rumande mpaka tarehe 22 mwezi wa pili ndio tutarudi kotini.
Sasa wito unatolewa kwa wanawake wengine ambao wanapitia unyanyasaji wa kijinsia kuzungumza ili waokoe maisha.
Ukiona work out, it's better to quit badala ya kungoja alafu unapoteza maisha yako kwa mambo kama haya.
Kuongelesha watu wenye wanapatanga shida kama hii yangu, sababu mtu mkikosana na mtu, mtu anakuchapa, unasema muongee, usiwaitikia, wacha mtu apelekwe polisi, apelekwe kotini, koti iamue.
Faith Anyula, K24, saa 1.